Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu, nimekusalimia katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu ni Pst Peter Mwangi, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Siku ya leo nimeleta kipindi cha kuweza kuwa ni baraka kwako. Ujumbe wa siku ya leo ningetamani kunena kuhusu baraka ambazo zimefunganishwa na masharti ama blessings that are tied to conditions, na naamini ya kwamba tutabarikiwa tunaposikiliza ujumbe huu kwa pamoja. Ningetamani kusoma neno kutoka kwenye kitabu cha Proverbs ama Mithali mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4, na nitasoma kwa Kiingereza. Inasema, "My son, do not forget my teachings, but keep my commands in your heart, for they will prolong your life many years and bring you peace and prosperity. Let love and faithfulness never leave you. Bind them around your neck, write them on the tablet of your heart. Then you will win favor and a good name in the sight of God and man." Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tumeona aina kama tano hapa za baraka ambazo zimefunganishwa na masharti ya Mungu, ya kwamba kama unataka kupokea aina hizi za baraka ni lazima ujifundishe kutii masharti haya ndio uweze kupokea baraka za Mungu. Na masharti ya kwanza hapo tumeona katika Proverbs chapter 3 verse 1 inasema, "My son, do not forget my teachings." Na inasema vizuri, "But keep my commands in your heart, for they will prolong your life many years and bring you peace and prosperity." Kwa hivyo baraka zile ambazo tumeambiwa hapo katika Proverbs chapter 3 verse 1 ni prolonging your life many days and bringing you peace and prosperity. Baraka tatu: maisha marefu, amani na ufanisi. Lakini ndio upokee aina hizi tatu za baraka ni lazima ujifundishe. Neno la Bwana limeongea vizuri sana, do not forget my teachings. Ukisahau mafundisho, kuna watu wengi wangetamani maisha marefu, kuna watu wengi wangetamani kuwa na amani katika maisha yao, kuna watu wengi wangetamani kufanikiwa katika maisha yao, lakini umeona hizi ni baraka ambazo Mungu ameongea kwenye Biblia, lakini zinafuatana na masharti. Masharti ya kwanza, usisahau mafundisho yangu. Kama unataka baraka za maisha marefu, usisahau mafundisho ya Mungu. Mungu amekufundisha namna gani? Umesikia pasta wako akikufundisha namna gani? Hiyo ndio njia moja ya kupokea maisha marefu. Ya pili tumeambiwa ni ya kwamba ndio upokee amani, for you to get peace. Kuna watu wanatamani amani katika ndoa zao, wanataka amani katika career zao, wanataka amani kazini, lakini unaona amani ndio iweza kuja katika maisha yako imeunganishwa na masharti ya kuweza kutii mafundisho ya Mungu. Imeunganishwa na masharti ya kutii mafundisho ya Mungu. Na kitu ingine inasema ya kwamba atiweze kutii commands. Imeongea vizuri sana hapo katika Proverbs chapter 3 verse 1, "But keep my commands in your heart." Uweze kuweka amri za Mungu katika moyo wako ndio uweze kupokea baraka ya amani. Baraka ingine tumeona juu yake hapo, baraka ya tatu ni ufanisi. Tumeongea kuhusu ufanisi. Na ufanisi katika jina la Yesu Kristo, watu wengi wangesema ningetamani kufanikiwa kifedha, ningetamani ufanisi wa kiafya, ningetamani ufanisi wa kihusiano. Lakini kama unahitaji baraka hii kulingana na Proverbs chapter 3, imesema ya kwamba ni lazima ujifundishe kuweza kutii amri za Mungu. Kitu ya kwanza ni usisahau mafundisho. Kitu ya pili ni utii amri za Mungu ndio uweze kupokea maisha marefu. Baraka ingine ni amani, na baraka ingine ya tatu ni prosperity, ufanisi. Watu wengi wanasema Mungu nipatie ufanisi, Mungu nitendee mambo makubwa, lakini tumeona kulingana na neno, hii ni baraka ambayo imeunganishwa na masharti. Na tukiangalia baraka ingine, tumeongea juu ya baraka tatu, tumeongea kuhusu mambo ya prolonging your life many years and bring you peace and prosperity. Sasa tukienda katika verse 3, Proverbs chapter 3 verse 3 inasema, "Let love and faithfulness never leave you, bind them around your neck, write them on the tablet of your heart, then you will win favor and a good name in the sight of God and man." Bwana Yesu asifiwe.
Tunaona vizuri sana ya kwamba kuna vitu zingine watu wengi wangetamani kupata katika hiyo Proverbs chapter 3 mpaka 4. Inasema ya kwamba ndio uweze kupokea favor. Favor ni kibali. Uweze kupokea favor kutoka kwa Mungu. Uweze kupokea favor mahali unafanyia kazi. Uweze kupokea favor kwa wakubwa wako wakupatie promotion. Neno la Bwana linasema vizuri ya kwamba for you to find favor and a good name. Good name ni kuulizwa ni mtu gani ambao tuta promote hapa kazini, tumpatie position fulani. Ile ambao umekuwa ukiombea kwa maombi, kwa maombi. Favor, good name ya kwamba katika majina ya watu wengi ambao mnafanya kazi pamoja na wao, wewe utachaguliwa ukiwa mmoja. Na hii ninajua watu wengi ambao tunaomba kwa Mungu tunasema Mungu nipe kibali, lakini tumeona vizuri sana kwenye Biblia. Proverbs chapter 3 verse 3 inasema let love and faithfulness never leave you. Kama unahitaji Mungu upate kibali kwa Mungu, kama unahitaji uweze kupata kibali mahali popote utakapotembea, ni kitu moja ambayo Biblia imetuambia, masharti ambayo ni lazima tuifuate ni masharti ya love and faithfulness. Na neno la Mungu linasema uifungilie shingoni mwako, uiandike kwenye ubao wa moyo wako, mahali ambapo haiwezi kutoka kwa haraka. Kufungilia kwenye shingo ni mahali ambapo haita, inasema never leave you, for them never to leave you. Kwa hivyo unaweza pata upendo, unaweza pata uaminifu, lakini uondoke kwa haraka. Na kuna mtu ambaye anaweza sema kwamba nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana, nimeipata, lakini baada ya siku chache ule upendo unaondoka. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri tujifundishe ya kwamba mimi ninajua watu wengi wetu, wale wewe unayenitazama, wewe unayenisikiliza, ninajua kuna watu wengi tungetamani tupokee kibali kutoka kwa Mungu. Lakini masharti ambayo Biblia katika Mithali 3 mstari wa 3 inasema ya kwamba kama unahitaji kibali, kama unahitaji jina mzuri, a good name, kitu moja inasema ni tuweze kuweka kushika upendo. Mtu mwingine angetamani apate kibali kwa mkubwa wake, lakini hampendi. Unasikia, unaona manager yule ambaye atahusika kukupatia promotion, unasikia kwamba unaona supervisor, unasikia kwamba ni kama ungesikia akikufa ndi mzuri. Lakini nawe hapo hautaweza kupokea kibali, kwa sababu neno la Mungu limesema ya kwamba jifundishe kuwa mtu wa upendo. Kitu ya pili, jifundishe kuwa mtu mwaminifu. Ukiangalia neno katika Mathayo linasema ya kwamba wale watu watakayeaminika kwa kitu kidogo, Mungu atawaaminia kitu kikubwa. Hiyo ni neno pia inafuatana na hii ya kwamba ndio upate promotion ya increase, na hiyo tumeiona hapo prosperity, ndio uweze kuincrease, ndio upate kuongezeka, jifundishe kuwa mtu mwaminifu. Na hii uaminifu imekosekana. Na ni vizuri nikwambie katika kizazi hiki, hata tukiwa katika ofisi ya wachungaji, tunapata watu wametafuta wafanyikazi sana. Mtu anatafuta mtu wa kuajiri, lakini anasema mimi hata siangalii ma certificate, mimi ninaangalia mtu ambaye nitaachia pesa na ataaminika, na huyu mtu nitamwaminia pesa yangu na niko tayari kulipa mshahara yote ile ambayo nitaweza kulipa. Hiyo kwa hivyo hiyo kitu kando na masomo yote ile ambayo umesoma inakuletea kitu moja ambayo tunaita kibali. Inakupatia kibali kwa urahisi. Unapata umepokea kibali kwa urahisi, jina mzuri unapokea, inasema ya, kama ni huyo, huyo ni mtu mzuri. Hiyo ni kupokea jina mzuri. Kupitia nini? Kupitia upendo na kupitia uaminifu. Kama wapendwa tungekuwa watu waaminifu, Mungu angekuwa ametupeleka mbali. Kama tungekuwa watu waaminifu, tungeaminiwa mambo mengi na Mungu, na Mungu atatuinua katika viwango za juu, atatupandisha katika level za juu, na atatutendea mambo makubwa, mambo ya kitofauti ambayo itabadilisha maisha yetu. Kwa hivyo hapo tumeona baraka tano katika Mithali 3 mstari kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Tumeona baraka tano. Baraka ya kwanza ni prolonged life, long life. Kitu baraka ya pili tumeona ni amani. Watu wengi wanasema Mungu nipe amani, nipe amani. Baraka ya pili ni amani, peace. Baraka ya tatu ni nini? Ni prosperity. Ufanisi ni kutoka kwa upande pande zote, ufanisi wa kifedha, ufanisi wa kiafya, ufanisi wa vitu zote. Tumeona ufanisi, kila mtu angetamani kufanikiwa. Na baraka ya nne tumeona ni favor, kibali. Na baraka ya tano tumeona ni good name. Hizo ni baraka ambazo zimepita kila kitu. Baraka hizo tano ziko na kila mtu angetamani kupata hizo baraka, lakini nawe jifundishe, usisahau mafundisho. Hata hii mafundisho ninakufundisha siku ya leo, usisahau tukuweke hii mafundisho. Kama wale watu ambao tungekuwa tumefundishwa makanisani, tungeweka yale mafundisho tumefundishwa, Ninatangaza ya kwamba tungekuwa tumepokea baraka hizi nyingi, lakini sasa unafundishwa Sunday, unasahau hiyo mafundisho yote na ukumbuki chochote kile. Baraka hiyo condition nyingine ni kuweka amri za Mungu. Na amri za Mungu ni rahisi, tumezipata hapo amri 10 za Mungu. Inasema amri za Mungu unazielewa zote pasipo kuelezea, unazijua zote amri za Mungu, lakini ukivuja amri ya Mungu maisha inakatishwa. Na amri nyingine ukikata unakosa amani. Ukikata amri ya Mungu unakosa prosperity. Alafu hiyo ingine tumeona vizuri ni kuweza mambo ya upendo. Uweke mambo ya upendo. Alafu hiyo ingine ni faithfulness. Unajua ukipenda Mungu utakuwa mwaminifu kwa Mungu na utakuwa unaangalia mtu kama Joseph ambaye alisema sitafanya dhambi hii nikosee Mungu wangu. Naye alipata kibali mbele ya mfalme akafanywa kuwa prime minister. Watu wengi tungetamani positions za juu, lakini nasi tumekosa uaminifu. Ni vizuri tujifundishe kuaminika, ni vizuri tujifundishe kuwa watu wa upendo. Unapenda mtu ambaye hata si wa kabila yako, unapenda watu wengi, na katika hiyo nazo baraka za Mungu zitafuatana na wewe. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba wengi tungetamani kubarikiwa na Mungu, lakini neno la Mungu limetuambia vizuri, limetufundisha kuhusu baraka ambazo Mungu ambazo zimefunganishwa na masharti. Ukifanya hivi na mimi Mungu nitakufanyia hivi. Tumeona kama hiyo ya kupata good name. Kupata good name ya kwamba atakayeaminika na kidogo ataaminiwa nyingi. Wewe ungetamani position ya juu mahali unafanya kazi. Ungetamani position ya juu katika kingdom ya Mungu. Pastor, wewe umeaminiwa washirika watano. Umekuwa mwaminifu na hao watano, umeaminiwa washirika 100, unataka 1000. Ni vizuri uaminike na hiyo kidogo, na tumeona backup ya hiyo maneno kwenye Biblia, na inajua kwamba tukifanya haya bila shaka tutapokea baraka. Sasa tutafanya namna gani? Ni vizuri tujifundishe kutii masharti ya Mungu ndio tuweze kupokea baraka za Bwana. Na ninaomba ya kwamba kwa dakika hizo chache ambazo zimebaki, mtazamaji wangu, tuaminiane na wewe, tuombe kwa dakika hizo chache, tuamini Mungu ya kwamba tutapokea sisi kuweza kutii hizo masharti za Mungu ndio tuweze kupokea hizo baraka katika jina la Yesu. Wacheni tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru na tunakuinua kwa sababu ya ujumbe huu ambao umeleta kwetu. Tumesikia masharti kama ine Bwana ambao umetupatia ndio tukaweza kupokea baraka zako kama tano ambazo ni za manufaa sana. Mungu Baba, tusaidie kuweza tusiwe watu wa kusahau mafundisho. Mungu Baba, ninaomba utusaidie ya kwamba tusiwe watu wa kuweza kuvuja amri zako. Bwana, tusaidie ya kwamba tuwe watu ambao wamejawa na upendo na uaminifu, na ndio sisi.